Kujenga uwanja. Jayrutty hawezi kujenga uwanja. Hawezi.
Kama ambavyo Eliza inachelewa.
Labda akaenda akaweke majukwaa Bunju.
Bana, mambo vipi mwana michezo, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktan, hii ni Beca Online TV, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini pia ukitembelea YouTube unaipata hivyo Beca Online TV, na niko na Mchome Mapovu. Kilichonishangaza kutoka kwa Mchome ni kwamba wakati wenzake wanalaumu tatizo ni Mangungu, yeye anakuwa nyuma yao kwamba tatizo sio Mangungu na hawapaswi kumpiga kama ambavyo walifanya baada ya mchezo dhidi ya Esperance de Tunis kuweza kukamilika. Bana Mchome, mambo vipi?
Bana, mimi niko vizuri, nashukuru Mungu kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Unajua umezungumzia hilo tukio la Mangungu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana na kile kitendo. Cha kwanza ni kitendo cha udhalilishaji. Zile vurugu zimemdhalilisha ukilinganisha na title alionayo Murtaza Mangungu. Mangungu ni mtu mwenye heshima kubwa kulinganisha na klabu ambayo anayoisimamia na kuiongoza.
Yes.
Lakini lile tukio mimi lawama kubwa naipeleka kwa management ya Simba.
Kwa nini?
Management ya Simba kujua tukio la Mangungu wanashindwa kumbrandi mwenyekiti.
Kivipi?
Unajua mwenyekiti wa Simba ndo bosi kwangu mimi, ndo kiongozi wa timu. Lazima umbrandi mwenyekiti wao. Kwanza unambrandi kwenye mavazi, unambrandi kwenye muonekano, unambrandi kwenye wanaita backup. Umeelewa vizuri? Yaani haiwezekani mwenyekiti anaingia uwanjani kikawaida kawaida, anatoka kikawaida kawaida. Umeelewa? Inawezekana Mangungu yake anajionea kawaida labda kutokana na umri wake, lakini dunia sasa hivi ishatoka huko. Murtaza Mangungu anapaswa kublandiwa.
Yaani una maana kwamba anapaswa kutembea na escort anapokuwa anaingia uwanjani.
Hey, ni mwenyekiti wa timu. Mwanangu, mwangalie mfano injinia akiwa anaingia uwanjani. Unamwona kabisa kiongozi wa timu anakuja. Hapo tunaona kuna gari 7 8 zinamfukuza hivi. Na hata akishuka pale unaona security wako active na kumlinda kiongozi wa timu. Sasa wewe Mangungu unatoka uwanjani kama unatoka kwenye harusi, timu ishafungwa. Tumekoswa penalti pale, tulikuwa tumeangusha alama zingine 3. Watu wana hasira, mechi 3 ushafungwa. Kwa nini management ya Simba isimpe ulinzi mwenyekiti? Kuona kwamba huu ni wakati sasa Mangungu anahitajiwa kulindwa. Pale mwanangu Mangungu alipaswa atoke na tagi ubavu. Umeelewa? Yaani pale kuna security, kazi yao ni kutoa viongozi uwanjani, kuwaingiza kwenye magari, viongozi wanaondoka kwa akishaondoka huyu anafuatwa mwingine anaingizwa kwenye, unazijua zile. Hey.
Kwa hicho Simba wanakosa.
Kosa la kwao management, kwa nini hawaandai brand ya Simba kuilinda? Uzani pale Mangungu angekuwa na security. Unajua mimi nimeona vingi, kuna mechi ambazo refa anazingua. Refa akizingua unaona security wanashikana mikono hivi.
Wale steward.
Steward wale wanashikana mikono hivi wanamtoa refa uwanjani. Yaani hapa na kule refa anapita hapa katikati. Kwa nini hawafanyi hivyo kwa Mangungu?
Lakini kama matokeo yanapatikana mazuri, Mchome, nani ataenda kukushambulia?
Matokeo hadi ukiona sehemu kuna ulinzi mkubwa kuliko raia, ujue sehemu salama ni mdogo.
Salama ni mdogo.
Hey. Sasa kama tuassume pale jeshi la polisi lingekuwa mbali, yule mzee wetu angemfanya nini? Maana ukiangalia waliopambana sana pale sio steward, ni polisi. Simba hatuna ulinzi. Tujiulize wewe na mimi, hadi mwenyekiti mtu unapataje nafasi ya kumshika shati kumvuta mwenyekiti? Mwenyekiti ni rais. Oya we engineer anatoka unaweza ukaenda ukamgusa shati. Kwanza engineer mbali alikaa, unaweza ukaenda ukamgusa.
Haiwezekani.
We acha masiala we. Kwa hiyo mimi niseme tu ukweli, kitendo kilichofanyika sio kiungwana, lakini pia Simba inashindwa kumblandi mwenyekiti, kumpa heshima yake kwamba huyu mwenyekiti tumpe ulinzi na thamani. Mangungu hapewi hivyo vitu.
Sawa, tuachane na kitendo ambacho kimefanyika, sio kizuri kwa mpira, lakini kitendo cha mashabiki kumlalamikia Mangungu pale timu inapokuwa haipati matokeo, wako sahihi?
Kwanza mashabiki wanakosea. Unajua Simba ndo tunaongoza kuwa na mashabiki wa hovyo Tanzania. Na amewalea ni nani mashabiki kuwa wa hovyo? Uongozi ndo umewalea.
Walianza wakaanza kupiga mashabiki wa Yanga uwanjani. Piga sana mashabiki wa Yanga. Watu wa Simba wakawa wanasema wamefuata nini? Ni mechi yao. Wakaja tukaanza kupigwa faini za kafu kwa ajili ya kufanya vurugu. Umeelewa? Simba viongozi baadhi wakawa wanasema waliofanya fujo sio mashabiki wa Simba. Sasa kimemlamba Mangungu. Watuambie tena wale sio mashabiki wa Simba. Kumlaumu Mangungu timu inapofanya vibaya 50-50. Umeelewa? Mashabiki wa Simba hawawezi kwenda kumlaumu Mo kwa sababu utajiri sio mtu ambaye walomweka wao pale. Mo hajachaguliwa na wanachama. Mangungu kubali lawama. Wewe Mangungu, watu wamekuchagua, wamekupigia kura, wamekuweka pale. Kwa hiyo wewe uko pale kuwakilisha mashabiki na wanachama, na ndio maana lawama nyingi zinaenda kwake.
Ina maana watu wasipopata mafanikio wanaenda kwa yule mwakilishi ambao wamemtuma akawawakilisha.
Mangungu yuko pale kuwakilisha mashabiki na wanachama. Na shida inakuja, Mangungu ana majibu fulani ambayo yani ukiyasikiliza mwenyewe unaishiwa pawa. Yaani Mangungu ukamuuliza swali serious, jibu analokujibu hadi unaishiwa nguvu.
Unahisi pengine hayo majibu yanatokana na nini?
Inaonekana Mangungu amevumilia mambo mengi. Yaani ukiangalia aina ya majibu ya Mangungu anayotoa na swali analouliza, unaona kabisa yani Mangungu kuna mengi ameyavumilia. Na hicho ndio watu kinachowakera. Wewe ni mwakilishi wa Simba. Kama wewe mwenyekiti wa Simba kuna vitu ambavyo unaona viko sawa, kwa nini hausemi? Hata kwenye mkutano mkuu ukaongea? Wewe unaweka kuonesha kwamba mambo yako vizuri, wakati watu wakiangalia kuna tetesi zinatoka hizi, kwa tetesi kama hivi juzi zimesambaa kwamba Mo amewatumia barua, inabidi wasaini loan agreement. Zile tetesi zimefanyaje? Zimesambaa mitandaoni. Mwenyekiti hutoki kuzungumza. Leo hii ikitokea jambo watu lazima wakumind. Inabidi mwenyekiti aseme bana, shida ya timu ni hii hapa. Sasa kama vile watu wanamfanyia zile vurugu, mimi kiukweli sijapenda. Aseme Mangungu, kama ameshindwa akae pembeni, aje mwingine ambaye ana uwezo wa kuzungumza kilichopo.
Na asinyamaze
Njia pekee ya kuiokoa Simba ni kuweka madhaifu wazi, watu wayajue, wapambane nayo vipi.
kusema ukweli.
Kwa sababu unajua hadi serikali ilishaingilia kati ile swala kupitia mwanasheria mkuu wa serikali nadhani. Walitoa ushauri, kuna mapendekezo waliyapeleka siku ya mkutano mkuu, wafanyie kazi, hata yale anaweza akatusaidia.
Bana, nilikuwa napita pita kwenye posti zako pale Instagram, nikaona unamponda vikali sana Anicet Oura na unasema Anicet Oura si mchezaji bora ukimlinganisha na Elie Mpanzu, na kumpanga Ahoua ni kumkosea heshima Elie Mpanzu. Hii imekaa vipi?
Kwanza unajua mimi nashindwaga kuelewa Simba ukifanya vizuri unakuwa hauna nafasi. Wewe fuatilia. Yaani ili upate nafasi Simba inabidi ufanye vibaya. Ukifanya vibaya Simba unapata nafasi. Sijajua ni watu wanatafuta trending timu isemwe au ni watu ambao walio mbele hawaitakii mema club. Kwa nini mtu akifanya vizuri anauzwa? Tuulizane maswali. Kwa nini mtu akifanya vizuri anakaa benchi? Mwanangu Simba akatokea mchezaji akawaka mechi ya kwanza, akawaka mechi ya pili, ya tatu apangwe. Nakupa mfano Valentino Mashaka aliwaka mechi mbili mfululizo anafunga. Mechi ya tatu benchi, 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 benchi. Unakuja mchezaji mzuri akifanya vizuri anauzwa. Mchezaji akifanya vizuri anawekwa benchi kama Mpanzu. Wewe unataka kuniambia umweke Ahoua hapa, umweke na Mpanzu. Wewe unaondokana nani? Ina maana pale kuna watu ambao hawapendi Simba ikifanya vizuri wao wanaumia.
Lakini mara mwisho tunapiga story mimi na wewe Mchome, uliniambia kwamba tatizo kubwa ambalo linamharibu Elie Mpanzu ni starehe. Pengine labda hajaacha hizo starehe, ndio sababu ambayo mwalimu pia haoni nafasi yake katika kikosi.
Mwanangu, hata mbuzi akonde vipi hawezi kuwa sawa na sungura. Huwezi kulinganisha mbuzi na sungura, hata mbuzi akonde vipi. Twende ukweli bana, Mpanzu ni Mpanzu. Yaani Mpanzu kumweka benchi akacheza yule mshikaji, Mpanzu anaweza akacheza dakika 30 tu akawa na madhara makubwa kwa mpinzani kuliko Ahoua. Kiwango cha Mpanzu ni kikubwa. Hey.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba kwa Ahoua wamejisumbua.
Huwezi kwenda kusajili winga kama yule alafu una winga kama Mpanzu. Yaani unakuwa na mawinga wa kigeni wawili ambao viwango vinapishana. Sasa Mpanzu kiwango kiko juu kuliko Ahoua. Kwa nini ukasajili mchezaji ambaye yuko, yaani ili uboreshe timu lazima aliopo na anayekuja awe bora. Na unaboresha kikosi. Otherwise wanalingana. Sasa anayekuja akiwa chini kuliko aliyokuwepo, ina maana bado hujafanya chochote. Elie Mpanzu Kibisawala bado ni bora kulinganisha na Anicet Ahoua.
Kwa maana hiyo, kwa namna ambavyo Anicet Ahoua anacheza, unamtabiria kuendelea kuwepo katika kikosi cha Simba au anaweza yakamkuta kama yale ambayo yamewakuta kina Debora Fernandes Mavambo na wachezaji wengine,
Anicet Ahoua ni kipenzi cha kocha, ni chaguo lake. Ina maana kama kocha ataendelea kuwepo, Anicet Ahoua ataanza na atapata nafasi.
hata akiwa na performance mbovu?
Kocha sana anatetea usajili wake. Kwa hiyo yule kocha mimi kwangu nikiangalia kiwango chake na venye anafanya kwenye timu sioni kama ana uwezo wa kutusaidia.
Sawa, tumemzungumza hapa Anicet Ahoua, lakini pia kuna beki anaitwa Ismail Tule. Hawa wote ni wachezaji ambao wamepita Stellenbosch na mwalimu amewafundisha. Tuje kwa Ismail Tule, uliridhishwa na kiwango chake baada ya kuingia katika mchezo?
Unajua kipindi ule unajua Ismail Toure amesajiliwa muda sana. Muda kweli kweli akawa pati namba. Nikawa najiuliza kwa nini kocha anamweka benchi? Kumbe kocha anasikilizia dirisha kwanza lifungwe la usajili. Likishafungwa dirisha la usajili, si mchezaji hawezi kuachwa, haijalishi ana kiwango gani. Umeelewa? Yaani kumwacha Kalamu Kalabwa, alafu mbadala wake akawa yule Anicet Ahoua.
Na Ismail Tule.
No, sorry. Mbadala wake akawa Ismail Toure. Ni sawa sawa unauza bunduki unaenda kununua fimbo bakola.
Una maana gani Mchome? Ukuridhishwa na kiwango ambacho alikionyesha baada ya kutoka Wilson Nangu?
Nimeangalia kwenye mechi mbili. Ile aliocheza pale KMC nani pale Meja Samunyo na ile aliocheza Taifa. Narudi kwenye pointi yangu, wachezaji wazuri Simba wadumu. Nakupa mfano. Yanga Mzize alipewa ofa, Diarra alihitajika, Max alihitajika, Pacome alihitajika. Hawapo Yanga.
Wapo
Sisi Simba ukienda na ofa yote pale unamchukua mtu. Kwa nini hatulindi vipaji? Haya, Kalamu Kalabwa yuko wapi? Hadi huyu Ismail Toure anacheza.
watu wamemtoa kwa mkopo.
Haya, unamtoa kwa mkopo yule, alafu unamleta Toure. Yaani kuna watu, narudia pale pale, Simba kuna watu ambao hawataki timu ifanye vizuri. Wallahi na pia.
Sawa, kwa performance ambayo umeiona ya kikosi hiki cha Simba, wamekosa Champions League kwa maana ya ligi ya mabingwa. Nguvu kubwa wanahamishia NBC Premier League. Unaona wakiwa machalenja wazuri kwa Young African ambaye anaonekana tayari ni kama ameshaanza kujitengenezea ulimwengu wake.
Niwaambie wazime.
Hapo.
Emrudia.
Sawa, umeshuhudia performance ya Simba Sports Club. Wameshatoka ligi ya mabingwa, sasa focus kubwa ni NBC Premier League. Unawaona wakiwa machalenja wazuri kwa Young African ambao wanaonekana tayari ni kama wameshajitengenezea ulimwengu wao.
Yaani kwenye ligi ya NBC hiyo nguvu tunayohamishia tunayo. Hiyo nguvu ipo.
Uamini hata nguvu kwa NBC Premier League.
Kwa sababu mpaka sasa hivi huko tunakokimbilia Yanga yupo, Azam yupo. Azam kashatupiga game mbili mfululizo. Yanga zinaahirishwa ahirishwa. Lakini kipindi mechi zinaahirishwa Yanga anazidi kuwa imara. Hiyo nguvu ya kupambana na Yanga tunayo. Kwa sababu gani? Kipindi dirisha la usajili halijafunguliwa Januari, Yanga alikuwa na madhaifu fulani ambayo kidogo ukiangalia wala kina Musa Bala Conte, ukimwangalia kina Momo Doumbia, tungeweza kupambana nao kina Celestine Kua. Simba kipindi kile tungecheza ile dabi tungeweza kupambana nao, lakini tumefanya tunaloweza, dabi imeahirishwa. Dabi imeahirishwa bana. Yanga ameleta vyuma, Allan Okello yuko pale, Damaro Kamala, Depu, umeelewa? Na wote wameingia kwenye first 11.
Na wote ni wa moto. Alafu sisi kipindi hicho tumebomoa kikosi, tumeleta unga unga, uji uji. Yanga atatuzalilisha. Wewe uende ukapambane ligi, Yanga yupo hayupo? Kama Yanga yupo na Yanga bado tuna mechi naye mbili, Yanga atatuua yule mtu.
Kwa hiyo kila sehemu ambapo Yanga yupo Simba haina nafasi.
Hey, Yanga akishiriki michuano yoyote ambayo Simba tumo, Simba tutakuwa na nafasi. Kwa hiyo tuombe Mungu dabi yailishwe, tusikutane na Yanga msimu huu, na ni jambo ambalo haliwezekani kumkimbia Yanga.
Yaani unataka Simba na msimu huu wamkimbie Yanga?
Yes, kanuni zipo za mazoezi. Kanuni za kuzuia kufanya mazoezi bado zipo. Tusitumie hizo hizo kusepa dabi. Tunazalilika kwa sababu Wilson Nangu kaumia. Na nimeona mapicha wamempiga mabande, haijajulikana anapona lini. Dabi imekaribia, utaenda kuchezesha mchezaji aliyotoka kwenye majeraha akamkabe Allan Okello. Unamtafutia lawama. Pale mbele yupo Depu, ana nguvu, ana maarifa, ana spidi. Haya, pembeni yupo Shomari Kapombe. Watamkimbiza yule hadi ulimi umtoke, nakwambia.
Bana Mchome, uzalendo wako umeonekana kuwashangaza watu wengi sana. Katika mchezo wa Yanga dhidi ya National ulivaa jezi ya Simba ikiwa na picha ya Allan Okello. Hii imekaa vipi Mchome?
Kwanza sio kosa kuweka picha ya mtu unayemkubali, sio kosa.
Lakini wa Yanga yule.
Mimi sijambandika Allan Okello wa Yanga. Mimi nampenda Allan Okello anachokifanya uwanjani.
Lakini mbona umembandika Allan Okello akiwa amevaa jezi ya Yanga?
Hiyo umetafsiri wewe. Mimi nimetafuta picha nzuri ambayo ina uwezo wa kukaa hapa vizuri. Nikaona ni picha ya Allan Okello ya utambulisho. Sio kosa. Kwani pale kuna logo ya Yanga?
Lakini Allan Okello si ana picha nyingi, amecheza Vipers.
Kwani ile picha niliyoiposti ina logo ya Yanga?
Ina jezi ya Yanga lakini
Hata ile jezi logo haionekani.
logo haionekani.
Ya Yanga haionekani.
Lakini kuna njano na kijani pale.
Sio shida, lakini ni picha ya Allan Okello. Kapendeza sana. Wewe hujaipenda? Au hujaipenda?
Kwa nini mimi tena?
Nzuri ile picha. Nzuri sana.
Kwa hiyo haina shida kwa upande.
Haina shida kwa upande wangu. Ingekuwa ina shida sasa ingekuwa niko Central.
Ila mashabiki unawachanganya huku.
Shauri zao, kwa sababu mimi sina muda wa kuumia. Unajua shida ya Simba, mashabiki ni wanafiki. Wewe leo hii kila mtu anasajili, wewe uliona wapi? Mwekezaji anasajili. Ukiuliza utasikia huyu bodi ya member sijui nini kasajili. Huyu si mchezaji wa nani? Huyu mchezaji wa nani? Kila mtu analeta mchezaji pale. Yaani imekuwa kama timu ya kuchangia. Kama mchango wa harusi. Uliona wapi timu ya hivyo?
Bwana, Yanga wenzenu tayari wameshampata mwekezaji wa uwanja, na hivi ambavyo tunazungumza muda wowote kuanzia sasa unaweza ukaona magreda pale akianza kusafisha na uwanja ukaweza kujengwa. Simba mnafeli wapi? Kwa sababu huu ni mwaka wa 90 toka Simba inaanzishwa.
Simba tuna kiwanja Bunju.
Ila akichezewi, lakini Mchome.
Akichezewi, lakini tunacho. Kama kile Yanga walikuwa hawana. Sisi tunacho Bunju kiwanja na tunacho, tunatamba nacho. Kipo Bunju na Mo ashatoa condition ya kukijenga kile kiwanja. Kwa hiyo ni sisi tusikilize condition zake akijenge au tupuuzie kibaki vile vile.
Unaona dalili za Mo kukijenga hicho kiwanja?
Tukikubali masharti aliyotoa anakijenga, simple tu.
Kwani Mo alitoa masharti gani?
Mimi sina uhakika nayo, nazisikia sikia tu. Kwa hiyo mwenyewe sina uhakika nayo, lakini nilisikia kuna tetesi alitoa condition akijenge kiwanja.
Lakini kama Mo alitoa condition ile akijenge uwanja, kwa nini Jayrutty alivyokuja kudhamini pale Simba akasema atawajengia kiwanja ndani ya miaka 5 ambayo atadhamini pale Simba? Kwa hiyo Simba mnatarajia kuwa na viwanja viwili?
Yaani Jayrutty ni Muhaya. Anaitwa Rwagasela, sio nani Rwagasila. Yule ni Muhaya. Tabia za Wahaya ni watu wa kuvimba sana, wewe unawajua. Ni watani zangu. Wanapenda sana sifa. Jayrutty alituahidi atatusajilia mchezaji pendwa wa mashabiki kwa kuwa na yeye ni shabiki wa Simba.
Sikaja.
Roemba anamtaka nani?
Nimeona mashabiki wanasema ndo huyo huyo waliompoint.
Nani aliyemtaka? Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Rafiki yako mkubwa Mandala anasema ndo huyo huyo
Mandala yule akili zake anazijua mwenyewe. Yule Loemba nani alikuwa anamjua shabiki wa Simba? Hakuna hata mmoja alikuwa anamjua. Yule ni mchezaji, sio amechaguliwa na nani. Lakini nimwambie tu Jayrutty, mchezaji wa mashabiki sio yule. Amng'oe Pacome Yanga.
ndo mchezaji wa mashabiki.
Amng'oe Allan Okello Yanga, amng'oe Faisal Azam. Vile ndio vipenzi vya mashabiki.
Wa Simba. Huko kwingine anazunguka.
Huko anakamilisha ratiba tu. Hao ndio vipenzi.
Onye Simba vipenzi vyenu vinatoka Yanga na Azam.
Bana tuletee Allan Okello, tuletee Pacome Peodoh Zouzoua. Ukishindwa tuletee Fei. Hao ndio wachezaji pendwa wa mashabiki. Huyo uliyemleta huyo, sio kachaguliwa na nani? Mimi simuelewi kwanza. Kwa sababu haiwezekani timu tuna sare kwa Mkapa, X Factor yuko benchi.
Hajazoeana na timu.
Sasa mchezaji gani huyo? Akati tumeona Depo alisajiliwa siku 2 akacheza. Allan Okello ana siku 6 akacheza. Sasa huyu anahitaji siku ngapi kucheza? Timu hizo ana ipi? Wewe kazi yako kupeleka mipira pale pale, kukaa hapo kukaa pale. Mchezaji anayejua aombi maji, ina maana mchezaji anahitaji tena applyiwe mifumo wa kawaida huyo.
Kwa kawaida. Kwa hiyo tunamalizaje hapo kwa Jayrutty? Hiyo ahadi yake unaiona akitimiza?
Hawezi kujenga uwanja. Jayrutty hawezi kujenga uwanja. Hawezi.
Kama ambavyo Eliza inachelewa.
Labda akaenda akaweke majukwaa Bunju. Lakini alisema atajenga uwanja mwingine sio ule. Akajenge tuone. Ila mimi ninavyojua hawezi kujenga uwanja.
Shukrani sana.
Pamoja sana.